Sana. Oh, kule Kalvari Yesu aliteswa, Yesu alisulubishwa, Yesu alikataliwa. Mwimbaji anasema aseme aliachwa hata na wanafunzi wake, na alikuwa anawaambia bamasta, mtaniacha. Wakibamba mwa wakasema mimi hata nilikuwa sitakuacha, nakwambia wewe ndio wa kwanza mtaniacha. Jumba itakuwa hata hayawiko ushaniacha. Mimi nakwambia hii maneno tu, usibabaike, ukwe na amani, ukwe na amani. Oh, Yesu Kalvari, Yesu Kalvari. Chanzo ya Ukristo ni Kalvari. Chanzo ya Ukristo ni Kalvari. Paulo anasema kama Yesu hakukufa na kufufuka, imani yetu ni bure. Chanzo ya Ukristo ni Kalvari. Hakuna maisha bila Kalvari. Hakuna uzima bila Kalvari. Alipoteswa huko, ni pale tumeokoka, ni pale tumesamehewa, ni pale tumekubaliwa, ni pale tumepatanishwa tena. Petro anasema hakuna jina ingine wanadamu walipewa linalokuwa na uwezo wa kuwaokoa isipokuwa jina la Yesu Kristo, isipokuwa lile jina la Yesu Kristo. Na waandikia ndugu zangu ya kwamba dhambi zenu zimesamehewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Haleluya. Amen. Moyo wangu unajaa furaha sana kukuwa katika uwepo wa Mungu siku ya leo. Uwepo wa Mungu iko hapa, asijue wewe meshe wengine tushaonja uwepo wa Mungu hapa, tushasikia kama Mungu iko hapa, na kama Mungu iko fasi, mabadiliko inapaswa kuonekana. Ah, shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Manje gosha halagresa dikareleka. Siku ya leo katika uwepo huu kuna mtu atapokea uponyaji wake. Najua kwamba ulilia siku nyingi mchana na usiku, hukujua kwamba yeye amekuona. Ya, haleluya! Yule mama mwenye kufukuzwa katika nyumba yake na mtoto mdogo sana, wakati anafika katika jangwa, anaona mtoto anataka kufa na akiwa anamterekeza pale, anakimbia aseme niende nisione kwa mtoto wangu atakufa. Kisha sauti ikasikika ikasema, kwa nini unalia? Kwa nini unakimbia? Fungua macho upate kuona kuna kisima karibu, nimekwisha kuandaa. Wakati aliona kile kisima akasema, kumbe Bwana ameniona, kumbe Bwana ameniona, ananiona, ananiona hata El Roi, maana Bwana ameniona. Nilikuwa nadhania niko mie peke, kumbe Mungu iko na mie. Nilikuwa nadhania mie peke niko mwa hii dosie, kumbe Mungu iko na mie. Ah, haleluya! Nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kuko sekre, sababu Baba iko pamoja na ya gongo lake na fimbo yake ya uchungaji Bwana yanifariji. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Twende kwa usomi katika Petro wa kwanza 2 mstari wa 9. 1 Pierre 2:9. Usikie msomaji katika lugha ya Kiswahili atayarishe wakati niko nasoma mu lugha ya Kifaransa. Biblia inasema hivi: vous au contraire, vous êtes une race élue, un sacerdoce royal, une nation sainte, un peuple acquis, afin que vous annonciez les vertus de celui qui vous a appelé des ténèbres à son admirable lumière. Amen. Afin que vous annonciez les vertus de celui qui vous a appelé des ténèbres à son admirable lumière. Karibu kwa usomi katika lugha ya Kiswahili hadi tukisimama. Shesa agrosha di sekete. Petro wa kwanza 2 mstari wa 9.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Petro wa kwanza sura 2 mstari wa 9.
Ndiyo.
Bali ninyi ni uzao mteule, Ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mupate kuzitangaza fadhili zake
Ndiyo. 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 Yes. Mupate kuzitangaza fadhili zake
yeye aliyewaita mtoke gizani. Amen.
Yeye aliyewaita mtoke gizani, haiishe na waza.
Mtoke gizani mkaingie katika nuru
Mukaingie katika nuru Ile nuru ya Bwana ni ya ajabu.
yake ya ajabu.
Shangilia neno la Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninashukuru Mungu kwa neno hili. Najua kwamba umelituma ili lipate kusaidia mtu mmoja hapa. Ni neno la faraja, ni neno la matumaini, ni neno la uponyaji. Unasema kwamba umelituma neno lako lipate kutuponya na lipate kututoa katika maangamizo yetu. Najua kwamba neno hili litatimiza mapenzi yako, maana ulisema kwamba kama mvua ishukavyo kwenye ardhi bila kuacha kuchipua udongo, na neno lako kwa kinywa chako halitarudi bure, litatimiza mapenzi yako, litatenda ulilolisema, maana wewe ni mwaminifu. Na leo kenye neno yako inasema ni vile vile tutaishi. Kama neno yako inasema uponyaji, tutaiishi siku ya leo. Ikiwa neno yako inasema kuinuliwa, tutainuliwa siku ya leo. Ikiwa neno yako inasema mabadiliko, mabadiliko yatakuwa hapa siku ya leo. Natabiri mabadiliko, natabiri uponyaji, natabiri kuinuliwa, natabiri maisha mapya, natabiri uamsho kwa Gilgali katika jina la Yesu. Tushangilie jina la Bwana Yesu Kristo. Neno hili limeandikwa wakati Petro iko na onya wa Kristo na kuwakumbusha mambo ambao walikuwa wamejua. Na wakati iko nawakumbusha, alikuwa mkontekste ya Wayahudi, maana Petro ni mtume wa Wayahudi na Paulo ni mtume wa Wayunani wala Wapagani. Wakati Petro iko nakumbusha Wayahudi, miongoni mwa Wayahudi mlikuwa watu fulani fulani ambao walikuwa wanategemea kwamba wataokolewa kwa nguvu zao wenyewe, wataokolewa kwa kutoa mbuzi zao, wataokolewa kwa kutoa ng'ombe zao, wataokolewa kwa kuheshimia sheria. Walikuwa wamejizani, na Petro akakuwa iko na bambia jiwe waliolikataa waashi sasa limegeuka jiwe la msingi, na kila atakayejikwaa atavunjika kabisa. Lakini lile jiwe lenye wale walikataa kwetu sie limekuwa jiwe la msingi, na sisi hatutavunjika, nani itakuwa msingi kwetu. Ndio iko na bambia bale liko vile, lakini nyinyi, anaanza kuétablir différence. J'aimerais que vous sachiez que vous êtes différents. Amen. Napenda mupate kutambua kwamba muko tofauti, hamuko kama wao. Nyinyi si kama wao. Ndio anasema vous au contraire, hamuko sawa. Vous au contraire, lakini nyinyi vous êtes une race élue, muko uzao teule, uzao teule, muko ukuhani wa kifalme, muko taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Anasema vile vyote muko hayo, lakini kuko shabaha afin que balisoma en français banajua afin que ndio inataka kusema nini. Inataka kusema raison pour laquelle muko vile, ya kumaanisha kwamba wewe ni taifa takuliwa, uko kuhani wa kifalme, uko mtu wa milki ya Mungu, uko mtu kabisa uko tofauti. Mungu alikufanya vile juu kwa sababu hii utangaze fadhili zake aliyekuita toka giza kwenda katika nuru yake ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nitajikaza nisikuwe mrefu, nitajikaza kabisa paske neno hili ni la maana sana. Ningependa nipate muda ya kulidécrire en détail, mais tajikaza nikuwe mfupi. Na hivyo kwa jina la Eliezere Cubaka Lubanguza, jinsi nyinyi wote mnajua, ninakuwa baba na mke wangu yuko pale, asikia anaweza bebea tu mkutano.
Na jina la Bwana Yesu lisifiwe.
Amen. Amen, msiseme ke nimejisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tunajaliwa neema kukuwa na mtoto wetu huko humu, Mungu naye ambariki, nayo yeye ataweza sema me Mungu ambariki. Amen.
Neno ya Mungu tumeanza kuimba juu ya mambo kuhusu Kalvari, na Kalvari njo yenye kila neno yote yenye tunaweza hubiri mule ndio inapaswa kutwala source. Na Petro alikuwa yuko na bakumbusha ile Bayahudi, msijisifie kwa nguvu zenu zote peke, hamtaweza. Kuna mwenye alikuya akakufa kumsalaba tu atusaidie kutoka katika giza kwenda katika nuru yake ya ajabu. Kuna yule mwenye amekufa, kila anayemwamini hataona haya kamwe, hata aibika. Ni mule ndio mwenye hii neno inatokea source. Kama mtu anasimama anaanza ubiri na source yake haiko msalaba wa Yesu, ili mahubiri ni ya bongo, ili mahubiri ni ya bongo. Mahubiri yote inatakiwa ipate kuwa na source katika msalaba wa Yesu. Ndio pale anaanza kuandikia sisi tulioamini, anaambia sisi tulioamini tuko uzao uteule. Uzao uteule ndio kusema nini? Une race élue. Wakati unasoma mu sémantique ya hii neno, inatoka mu neno yenye wanaita genos eklekton. Genos eklekton. Genos njo mu français bana traduire ma gène. Gène inatoka mu mambo ya ba médecin. Ule mganga yuko wapi atusaidie? Papa sana anaweza tusaidia. Gène njo inatoka muko gène génétique, na njo mwenye Mungu amo vile vya ma ADN hérédité na vile vyote viko mule. Gène njo kusema nini, papa? Unaweza tusaidia juu tusaidie watu wote kuelewa ile français iko.
Sio kama naitraduire bien.
Ndio.
Mais gène ni macaractère héréditaire zenye tunakuwa transmise kwa wazazi na kwa kizazi vyote.
Na kizazi yote. Maana ule petit mwenye pale iko na gène zake. Na watoto vya tazala nao watakuwa na gène zake. Na watoto vya watoto wa tazala wote watakuwa na gène za ule shina. Kama wewe unaikala pale na uko na gène za babako. Sasa na wale wote wataebeba za babako na babako na iko na za babako mpaka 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 mpaka. Loin, loin, loin là-bas, loin, loin, loin jusqu'à Adam, loin, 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 loin. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hapa iko naandika sashie, tunakuwa na gènes zenye zimechaguliwa, zimewekwa hapa. Sisi tulioamini mwenye ametuzaa ni Mungu, na tunabeba gènes za kimungu, na zile gènes za kimungu ziko transmises kwa sisi na watoto wetu, kama vile Petro aliwaambia hii ahadi ni yetu sisi na watoto wetu. Sika mwenye anaamini Yesu Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, sasa yote yanakuwa mapya. Na anasema ukiamini wewe na nyumba yako yote mtaokolewa, parce que c'est transmissible dans toute la famille. Mwenye anaingia mwa hii kope ya Mungu, Mungu hata mwacha kuwa mwenye peke. Mungu analenga kizazi yote de génération en génération kiingie mule. Ndio iko nasema question ya gène inakuwa transmissible kwa mtoto, kwa baba mpaka kwa mtoto. Anasema hivi, alikuja kwa walio wake, walio wake wakamkataa. Kwa hiyo kila aliyempokea alimpa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu, atakayezaliwa si kwa mapenzi ya damu na nyama, bali anayezaliwa na Mungu. Kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa na roho ni roho. Jean 4 Biblia inasema Mungu ni roho, na waabudu halisi wanatakiwa kuabudu katika roho na kweli, paske ni wale waabudu ambao Mungu iko natafuta. Bali tufundisha kwamba tutafute Mungu, tutafute Mungu. Mais kwa hiyo wakati wa siku za mwisho Yesu Kristo yuko nasema hivi, wakati umekuja na ushafika sasa, ambao haitakuwa nyinyi ndio mnaenda tafuta Mungu Yerusalemu, haitakuwa nyinyi ndio mnaenda tafuta Mungu kwa mlima huu. Waabudu halisi kwenye viko ndio kwenye Mungu iko, paske Mungu mzima atakuwa amefanya kao ndani mwao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sijue kama unanifuata, sijue kama unanifuata, parce que kama unarater hii partie, c'est que neno ya Mungu haitakufalia kwa kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Petro wa kwanza 1:23 inasema Mungu ametuzaa kwa mbegu zisizoharibika. Mbegu zinazoharibika ndio zile zenye tulipokea kwa wazazi wetu, ziko corruptible. Tout homme est cadavre. Mseme tout homme est cadavre. Cadavre. Amuye hiyo. Tout homme est mortel. Kama unazaliwa na babako na mamako, ndio kusema Utakufaka. Mais kama unazaliwa na Mungu hautapata aibu, hautaharibika parce que umezaliwa kwa mbegu zisizoharibika. Anasema sisi tuko ukuhani wa kifalme. Dans l'Ancien Testament, katika Agano la Kale, hakuna siku yenye kuhani na mfalme bali kuhani mtu mmoja alifanyaka zile fonction mbili. Kulikuwa fonction tatu ndani ya Agano la Kale. Fonction ya kwanza ni ukuhani, fonction ya pili ni ufalme, fonction ya tatu ni unabii. Hakuna siku mtu mmoja alishimamaka akasema mimi ndo nabii, mimi ndo kuhani na mimi ndo mfalme. Hakuna siku. Bafalme wenyewe walitaka fanya ukuhani, Mungu aliwapiga kwa mapigo bakakufa. Hawezi fanya ukuhani na uko nabii. Mais hii race yenye tuko amo ni race ya kimungu, ni race ya Yesu mwenyewe. Wakati Yesu yeye alikuya, hana besoin ya kuhani, hana besoin ya nabii, hana besoin ya mfalme, yeye peke ndio yote. Ukimuona unaona mfalme, ukimuona unaona nabii, ukimuona unaona kuhani. Venye kuhani anafanyaka Yesu atavifanya, venye nabii anafanyaka Yesu atavifanya, venye mfalme anafanyaka Yesu atavifanya. Sasa kila watu waliozaliwa na Yesu nao wanapokea ile même caractère. Jinsi uko pale, uko kuhani, uko nabii na uko mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Biblia inasema mu Ecclesiastes 8:4 inasema kwenye neno ya mfalme iko pale kuna nguvu. Mfalme akisema nguvu ya kimungu inakuwa pale. Anasema vous êtes une nation sainte. Nyinyi ni taifa takatifu. Utakatifu wa hii taifa haiko kusema hii taifa ifanye dhambi. Utakatifu wa hii taifa ni kusema Mungu anakaa mwa hii taifa. Petro nani Paulo anaandikia Wakorintho kwamba hamjui kwamba mili yenu ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Mungu akachomokea Musa kwa ile kilima yenye banaita ya Horeb. Ile kilima ilikuwa kilima yenye iko ordinaire, ilikuwa kilima saa tu zingine milima, jusqu'à ce que Mungu anachomokea akamwambia Musa, vua viatu vyako, maana mahali hapa ni patakatifu. Panaitwa patakatifu hapana juu ile mlima ilikuwa extraordinaire, hapana, juu Mungu anashimama kwa ile mlima. Kila mtu mwenye amekwisha kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Mungu anakia anakaa ndani mwake, ule mtu anaitwa mtakatifu. Hapana jua haiko saa wengine na iko tu saa wengine, mais ce qui lui fait mtakatifu ni kusema mtakatifu wa mbinguni anakuja kufanya kao ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sisi ni watu wa miliki ya Mungu. Anasema hatuko wetu shepe, tuna appartenir à Dieu. Sisi ni watu wa Mungu. Mena tunaingia neno yetu ya leo na thème yetu ambao tunatakiwa tuseme kwa dakika chache ni kazi yetu ni kutangaza fadhili za Bwana. Amen. Kama uko mtakatifu ni juu ya kusudi moja. Mungu alikufanya uzao teule ni juu ya kusudi moja. Mungu alikufanya ukuhani wa kifalme ni juu ya kusudi moja. Mungu alikufanya mtu wake mwenye unamwappartenir personnellement juu ya kusudi moja. Anasema kusudi tutangaze fadhili zake aliyetuita kutoka giza kwenda katika nuru yake ya ajabu. Ndio kusudi. Mimi naona kama tunafundishwa kama kuko kazi za Mungu tofauti. Kuna kazi ya kuimba, kuna kazi ya kuhubiri, kuna kazi ya ushemasi. Lakini zile zote makazi zinatakiwa zifanyike na tuko natembea kwa hii kusudi moja. Uko nafanya ushemasi na uko natangaza fadhili zake aliyekuita toka giza kwenda katika nuru yake ya ajabu. Utahubiri na uko natangaza, utaimba na uko natangaza, utafanya yote uko nafanya, ujirasire na uko natangaza. Kama hautangaze, Mungu akujue. Il t'a appelé juste pour cette raison. Maçon kazi yake ni kufanya kujenga. Mwalimu kazi yake ni kufanya kufundisha. Nabii kazi yake ni kufanya kutabiri. Ni hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji ni kufanya ni kuimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama nakwambia uko mfalme, tunaona hizi ma identité zote zetu tunasikia ziko na caractéristique moja. Ni watu wa kusema. Mfalme anasema, kuhani anasema, mtu mtakatifu anasema, mtu mwenye anappartenir à Mungu anasema. Biblia inasema mu Jean, je crois Jean 3 verset 34, Inasema mwenye ni wa Mungu anasema maneno ya Mungu. Mtu wa Mungu ana kitambulisho ya kuonesha huyu ni wa Mungu na huyu haiko wa Mungu. Kitambulisho tu. Mwenye ni wa Mungu anasema maneno ya Mungu. Kama uko wa Mungu unatakiwa useme nini? Maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshikaze, turudilie nyuma, mrudilie neno nyuma. Mwenye ni wa Mungu, mwenye ni wa Mungu anasema maneno ya Mungu. Mwenye ni wa Mungu anasema maneno ya Mungu. Kama mtu ni wa Mungu na kama mtu ni wa shetani, preuve yenye Biblia inatupatia tutambue mwenye ni wa shetani na mwenye ni wa Mungu ni kinywa tu. Mwenye ni wa Mungu atasema maneno ya Mungu, na mwenye ni wa shetani atasema maneno ya ulimwengu. Jean 1 Jean 4 na kuendelea. Nasema sisi ni wa Mungu, ndio maana tunasema maneno ya Mungu, na dunia haitusikie paske dunia haiko ya Mungu. Lakini wale ni wa shetani, ndio maana wanasema maneno ya dunia, na dunia inafanya nini? Na dunia inawasikia. Sasa sisi Mungu alituita kusudi moya tupate kuzitangaza fadhili zake aliyetuita kutoka giza kwenda katika nuru yake ya ajabu. Kuna kwa visababu vya vitatuma tunatangaza maneno ya Mungu. Yenye itatuma tunatangaza maneno ya Mungu, ya kwanza ni paske tumekwisha kupokea natiri ya Mungu. Mungu ni muumbaji, anasema tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, atufanane. Comme Dieu est créateur, na wewe uko créateur. Lakini ukachunguza jinsi Mungu alikuwa anaumba, alikuwa anaumba kwa maneno. Mungu hayashukaka anakamata mikono anaanza fanya hivi, anaanza umba mbuzi, anatia hii mabwale. Hapana, Mungu anasemaka na mambuzi za aina zote zikue na zinakuwa, na masamaki za aina zote zikue na zinakuwa. Dieu crée par la parole. Na kama anakufanya wewe ukue kwa mfano wake, njo kusema anakuchunga na wewe utembee jinsi alivyotembea. Hivi kwa Mungu, shabaha yako ni kutangaza maneno ya Mungu, kutangaza maneno ya Mungu. Pointi ya pili, tunatangaza fadhili za Mungu parce que dunia yote inachunga tupate kujifunua vipi. Le monde attend avec un ardent désir la révélation de Fils de Dieu. Dunia yote inachunga sisi tulio wana wa Mungu tupate kujifunua. Shi wote, jamaa yako iko na kuchunga, kanisa yako iko na kuchunga, nchi yako iko na kuchunga, ujifunue kama vile mwana wa Mungu anayesema maneno ya Mungu. Na shabaha ya tatu, na ndio mwenyewe tutazama kwa neno ya siku ya leo, ni kwamba Mungu wakati anaumba, aliumba kwanza venye viko chargé kuexécuter maneno yake. Psaume Zaburi 148 7 à 8 na 103 20 à 21. Banaonyesha Mungu aliumba malaika, aliumba des entités spirituelles, maanga na viwango, aliumba ile yote juu ikuwe chargé kufanya nini? Kuexécuter maneno yake. Na wakati niko najifunza neno hili, Mungu akasema kwangu niambie kanisa hili kwamba kama hauseme neno ya Mungu, Mungu hakujua. Kitambulisho yenye Mungu anaconfirme ke uko wake ni saa unasema neno ya Mungu. Wakati mtu anasema neno ya Mungu, hakuna différence ya ule mtu na Mungu. Mungu akisema na wewe unasema, malaika wenye biko chargé kutimiza ile neno hawatajua différence ya se ah, usinijo hapana. Wewe wanatembea tu, hii ni neno ya Mungu ndiyo wala hapana. Kama ni ya Mungu, biko chargé kuitimiza. Kama haiko neno ya Mungu hawataitimiza. Sasa sisi Wakristo tunatakiwa tuseme neno ya Mungu kusudi Mungu atimize neno lake. Amen. Amen. Na leo itakuwa mwanzo ya kuanza kusema maneno ya Mungu. Mambo mengi imeharibika makanisani, watu wamejiswali mengi kuhusu Ukristo. Ukristo imekuwa vitu ya kawaida.
Batu huko naona banafika mwepo wa Mungu na wanarudia jinsi balikuya, na yuko nasema uwepo wa Mungu hapa, vitu vitabadilika. Mais kila mtu anarudia jinsi alikuya. Oh, tunapenda tusirudie jinsi tulikuya, mais en réalité tunarudia vile jinsi tulikuya. Bukristo haina tena ile saveur ya kanisa ya kwanza. Uamusho imepotea makanisani. Leo tuko naona mchawi anaanza jipermettre, anafika mkanisa, anaikala na gisi ibada itaanza na gisi naisha, na hakuna kitu yenye itafanyika maisha yake. Tumefungwa masikio, tumefungwa macho mpaka tusipate hata kutambua asote ke batu ya kigeni, ba mwizi, bachawi biko najiingiza kasiri makanisani na wanapanda kumadhabahu kutangaza neno ya Mungu, na kanisa hatujua, hatutakatambua kama ni mlozi, hatutatambua hata ni mchawi, hatutatambua hata ni mwizi. Zamani mkanisa za kwanza watu walikuwa na jaza hii neno ya Mungu ilikuwa na jazwa kwa wingi ndani ya maisha ya watu. Mtu alikuwa angali ku village ya kule, wanaanza sema kuna mjumbe wa siri anakuya kanisani, anakuya kulengo ya kuharibisha kanisa. Make kuko batu benye biko censé kumureconnaître d'avance, hata ajitokeze mbele hayafika, mambo yale yametoweka. Batu imani imekufa, hakuna tena ishara na miujiza. Tulifundishwa kwa siku zilizopita kama kanisa tunatakiwa tutembee na nguvu za Mungu, yani miujiza na hekima ya Mungu. Mais mambo haya yote hayaonekani makanisani. Kanisa inakuwa vraiment viporo, tunakufa na hakuna hata mtu mmoja mwenye anasikia besoin ya kuredynamiser vitu, ya kuleta transformation. Lakini leo hii sauti ni sonnette d'alarme kwako wewe mwenye uko hapa. Mungu anachunga upate kuishi Ukristo jinsi inatakiwa. Jamaa yako wewe ndio iko nachunga. C'est impossible ukuwe nasema niko na Mungu mzima kwenye niko, kisha batoto biko na kukufia pale na unasema uko na Mungu mzima. Tuchunguze yule Mungu mzuri. Lazima iko Mungu mzima. Kanisa ya kwanza wenye walikuwa na Mungu mzima, mtu anakufa wanasema, hawatasema seyodi ni mapenzi ya Mungu, acha basi jina la Bwana lisikue, Mungu alitupatia tena ametwala, basi tuanze kutayarisha maziko, twende zika, twende zika, twende zika. Batu wote bashaona que c'est normal. Mais kanisa ya kwanza sasa mtu anakufa wanasema hapana, c'est pas normal. Mwende mwite Petro, mwende mwite Petro. Ces choses ne doivent pas arriver dans l'église. Mwende mwite Petro. Haiwezekani twende napoteza wandugu, tuko na zika bajene ba madiza auza vinashindikana. Kama neno ya Mungu haiyatimia, tusinyamaze. Biblia inasema nimewatuma mwende mponye wagonjwa, mfufue wafu na mfanye ishara jinsi mimi nilifanya. Biblia inasema mwenye anaamini atafanya ishara sasa mimi naamini na atafanya za zaidi paske mimi naenda kwa Baba. Sie wengine tulikuwa nadhania kwa Baba ni kuenda ni kupanda kule mbinguni, kumbe kwa Baba Yesu anakuya ndani ya maisha yetu. Sie ndio nyumba ya Baba. Anasema mwenye naamini mimi na Baba tutakiwa kufanya wapi kao ndani mwake. Des choses doivent changer. Mkristo haipaswi kuwa tena ya kawaida. Kama uko vraiment na Mungu mzima, Mkristo haipaswi kuwa ya kawaida. Uko kuhani, uko mfalme. Eli alikuwa kuhani, alikuwa shafanya mazambi na maerere. Bien que Mungu alikuwa ishamkataa, lakini wakati Ana anakuya kulia ndani ya nyumba ya Mungu, anamwambia nini njo shida yako mama? Anasema ninasikia machungu na niko na mimina roho yangu mbele ya Mungu. Eli anasema hivi, wende zako mama, na ifanyiziwe kwako sawasawa na neno lako. Ana akatoka pale, alikuwa tasa, akazaa. Juu ya nini? Juu ni kuhani mwenye alikuwa en fonction ile wakati. Si Eli ndio alikuwa anaongea, kuna mafuta ilikuwa naongea kwa Eli. Yesu wakati anakuja anasema Roho wa Bwana ni juu yangu, maana amenipaka mafuta nifanye habari njema, niponye walio wagonjwa, nifufue wafu, vilema wapate kutembea. Kisha anasema hivi, vile vile Baba alivyonituma mimi, ndivyo na mimi ninawatuma vile vile. Mwende na ile nguvu, mwende na zile uwezo, mwende mponye, mfufue na msaidie watu.
Anasema mnajua Acte 10:38, mnajua jinsi gani Mungu alimpaka mafuta Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye alienda katika miji na vijiji kuwaponya wote walioonewa na shetani, sababu Baba alikuwa pamoja naye. Tulifundishwa vibaya kanisa. Tulifundishwa kwamba ifo tutafute presence ya Mungu. Presence ya Mungu hawaitafutani. Mwenye hana presence ya Mungu hata itafute mchana kutwa hawezi ipata. Shie ndio presence ya Mungu. Mungu iko na shie. Kama Bwana iko hapa siku ya leo, inaomba mgonjwa walifika hapa apate kupona. Uamsho wa kweli inatakiwa ianze Gilgali. Tunachoka na Ukristo yenye unakuwa na kuya na kamo de tete unaombea haitatoka. C'est quoi ça comme chrétienté? C'est quoi ça comme chrétienté? Batu biko na kufa na njala, neno ya Mungu inasema sijaona mwenye haki akiachwa wala watoto wake kuhangaika hangaika na kulomba chakula njiani. Sasa la vraie question ni kuwajiuliza, maana yake hatuko wenye haki. Juu watoto wa bibi biko na lomba lomba chakula, watoto wa Kristo. Ile tant que kanisa tuanze kamata vitu ya Mungu au sérieux. Tukamate vitu ya Mungu au sérieux. Presence ya Mungu iko na shie, Mungu mzima iko na shie, Yesu Kristo iko na shie, Roho Mtakatifu iko na shie, malaika wote wa Mungu iko disposé kutumika na shie. Miangalia sasa, Mkristo mzima. Yo, ndio vile hii vyeti yangu sijui kama vitatoka hapo. Ndio vile bali nifrappe, ona vyote ni madeshe. Mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu. Siku moja mtoto wa dada yangu binafsi akakufa. Anazala mtoto, siku ile alizala mtoto akakufa. Niko pale ni maombi nasema, bananiambia ndio vile mtoto anakufa. Nasikia kabisa nguvu ya Mungu na nijaza niende nikaombee yule mtoto. Omba juu ya mtoto, omba juu ya mtoto, omba juu ya mtoto, omba juu ya mtoto. Mtoto akulamuka. Sasa nilifika pale, nikutana wengine wote washa désespéré, washaanza bana makalkile, no tuangalie kisa kumuzika, no tu fake tu fake. Asema vraiment ndio Mkristo. Mais mimi nikaomba omba omba swat. Mtoto akufufuka. Nikarudia na vraie déception, nikasema Mungu, il faut Mkristo ya kweli tuanze ishi. Haya ndio mimi natoka kwa maombi, nishalia, nishafanya mafungo, ninajaza nguvu za Mungu, nasema kwa lugha, mtoto anashindwa kuamka Mungu. Ai, ce n'est pas normal. Ce n'est pas normal. Sasa nilienda niko namulilia Mungu, nasema Mungu nioneshe basi siri kama kuko vyenye viko extraordinaire wanafanyaka. Juu ishara zionekane, nioneshe basi. Mungu hakunionyesha kitu. Siku nyingine niko naomba, niko naomba, sikukuwa déçu, nilisema même si mimi nimeshindwa, mais neno ya Mungu ni kweli. Mungu alisema tutaombea watu watafufuka. Neno ya Mungu ni kweli. Mimi ndio mimi nashindwa, mais neno ya Mungu ni kweli. Niliomba, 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 tuko pale ku Katindo de kule. Banali nasikia makrimu kati. Oh, njoo vile. Oh, tutafanya dada yetu eh. Yo yo yo, watu wanaanzalia, watu wanaanzalia, watu wanaanzalia. Kumbe dada wa mkate haikwetu. Banasema kuna kwa hapa hii evangeliste inaendana kusumbua mazerere ya maombi mwende mmuite. Sasa baba, kama hauna nguvu ya Mungu, batakia kupigia fimbo kule. Usikuwa nasumbua watu usiku na wanaona kama haitatumika. Ndio vile wanaenda ita ile evangeliste ndio mimi. Ndio vile asema wewe unakuwa mtumishi wa Mungu. Onesha sasa. Bref, onesha. Basha pa vyote, basha tafuta mshipa, basha tuma mikono ishakuwa baridi, basha pa vyote, mtoto aishaenda. Nisema nikaanza kumbuka, shetani akaanza nikumbusha kwanza sherehe zangu zote za miaka zilishapita. Tena unataka uiwahi tena. Tena tena wewe, tena wewe. Nikasema Mungu, mimi sina nguvu ya kuomba ya mimi. Kama neno yako ni kweli, huyu mtoto na muamuru alamuke sai sai katika jina la Yesu. Nikaona mtoto alamuka. Nikasema hapana, mimi nataka omba tena katika jina la Yesu, mtoto na kuamuru na amuka. Watu wote wakapona, sasa waliona tingizika. Nikaanza kuangalia kwanza. Mimi nataka toka hapa. Ayo. Nikasema hapana, neno ya Mungu ni kweli. Ça doit nécessairement marcher. Sikuvunjika moyo, nikasema kwa jina la Yesu, kama ni mapepo, kama ni pepo ya mauti, na kuamuru mtoto huyu, mtoto awe mzima. Mtoto akatitimika. Akatitimika, Akalamuka. Nikasikia ile neno yenye Yesu aliambia binti ya Yairo, asema mumpatie chakula apate. Na mimi nikamwambia msiogope, mtoto analamuka, mpatie chakula, mpatie kachai apate nini. Siku ya leo j'ai prouvé que la parole de Dieu est vérité. Je vous assure, ces choses marchent. Inaomba kanisa tusimame, maana tuna Mungu mzima. Ishara na maajabu zitafanyika. Et Dieu confirmait leur parole par des signes, des miracles et des prodiges qui les accompagnaient. Ces choses marchent. Mungu mzima iko pamoja na shie. Haiko tena shie ndio tufanye makatazo ya kumtafuta. Yeye ndio alikuja kututafuta. Akasema waabudu halisi ndio niko natafuta, yeye ndio niko natafuta. Niliwaita, nikawafanya watakatifu, nikatia roho yangu ndani yenu, wakae ndani yenu milele. Mnadhani kwa bure ndio alituma Roho Mtakatifu kusudi atusaidie kufanya kazi za Mungu, kusudi atusaidie kutangaza fadhili za yule aliyetuita toka giza kwenda katika nuru yake ya ajabu. Na ishara hizi zinatakiwa zifanyike. Usikuwe naongea maneno ya oga. Kama Mungu anatimizaka neno ya watakatifu na shetani naye anatimizaka kila yenye haiko nini neno ya Mungu. Wakati unasema vyangu vitaomba tutakufa hivi na vile ndio vitafanyika, basi kuko maagent biko chance kutimiza lenyewe mtu anasema. Kama unasema nitainuka, nitafanikiwa na hakuna kitu tanizuia, na vile ndio vitakuwa. Eske mnajua kama ni juu Yesu alisemaka Eli Eli lama sabachthani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Ndio Mungu alimwacha. Yesu angesemaka vile Mungu angemwacha. Yesu alisemaka nini? Anasema hakuna mwanaweza niua. Mie peke ndio niko sana najua, mie peke ndio natoa uzima wangu. Sasa Yesu anajua hivi. Aussi longtemps Mungu iko pamoja na yeye, haizi kufa. Sasa la seule chose itatuma akufe kumsalaba, haiko mimba, haiko misumari, haiko mikuki balikuwa mchomeka, hapana. Kitu tu itatuma Yesu nikufe, niseme Mungu ameniacha. Sasa ataniacha ndio kukufa itakuwa possible. Eske mnajua kama magonjwa ya Ayubu haiko ndio ingemuuaka? Ayubu aligonjwa, watoto yake walikufa, mais hakuna siku Ayubu alisemaka sasa ndio vile hii magonjwa inataniua. Hakuna siku Ayubu alisema vile. Mais mwanamke akishatambua jinsi huyu Ayubu ataendelea hivi, akamwambia hivi, kana Mungu umuchambe, umulaani, ukufe. Basi sasa unavyotola tu Mungu akuache na ndio unakufa. Mungu akikuacha na vyako vinaishia pale. Daudi anasema pamoja na Bwana tutafanya mambo makubwa, naye atakanyaga watesi wetu. Nikodemo anaambia Yesu, tunajua kama uko mwalimu wa kweli na unatoka kwa Mungu juu hakuna mwenye anaweza fanya miujiza sasa huko unafanya kama Mungu haiko pamoja naye. Kuko presence ya Mungu yenye iko pamoja na wewe, ndio maana hivi vyote viko possible. Kuinuliwa kwako c'est possible parce que Dieu est avec toi. Uponyaji wako c'est possible aujourd'hui parce que Dieu est là et avec toi. Mungu iko pamoja na wewe, hauwezi kufa vile, c'est impossible parce que Dieu est avec toi. Maria akamwambia Yesu Kristo, ungekuwa hapa Lazaro angekufa. Si tu es présent, hakuna mwatakufa. Kukufa c'est impossible kama uko pamoja na Yesu. C'est impossible. Maria iko na turévéler nini? Kama Yesu haiko, tutakufa. Kila mwenye ana Yesu anakufa. Sisi wote tumempokea Yesu, kukufa c'est impossible na tuko na Yesu. C'est impossible. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naona kama hii neno ni ya nguvu. Mais tunatakiwa kuimettre en pratique. Mwenyewe wa Mungu anasema maneno ya Mungu. Dieu est derrière sa parole pour l'accomplir, hapana ta parole. Mungu iko nyuma ya neno yake tu afanye nini? Aitimize. Inaomba Wakristo tusimame, tuanze sema kwa kupigwa kwa Yesu nimepona, na Mungu atakuwa derrière ya ile neno aitimize. Usikuwa sema hii magonjwa ndio itaniua nitakufa hivi, hapana. Mungu atakuwa nyuma ya neno lake aitimize. Mungu iko nyuma ya hii neno aitimize maisha yako. Simama, tunataka kuomba Mungu. Uwepo wa Mungu uko hapa siku ya leo, na Mungu mzima ndio tunaleta hapa Gilgal. Leo itakuwa mwanzo ya uamsho ya hapa Gilgal. Ishara na maajabu zinatakiwa zifanyike.
Kama vile tulivyoimba kwa nyimbo zote zenye tuliimba za waimbaji, banasema alama zionekane hapa na sisi tukupatie jina mpya jinsi Mungu umejifunua siku ya leo. Mais j'aimerais te dire une chose. Siku ya leo Mungu amejifunua kama vile Mungu mwenye iko pamoja na sisi. Gilgali hatutasimama. Ukijua maneno ya pate yenye viko nasema juu ya Gilgali, unaweza vunjika moyo. Lakini kama Mungu tu iko pamoja na wewe, Gilgali haitakufa. Au contraire, Gilgali itasimama kwa sababu Bwana iko pamoja nasi. Mwa ile mchuruzi kidogo kidogo huko nafanya watu huko nasema mara watoto watakufia na njala, hawatakufa sababu Bwana iko pamoja nawe. Ujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, hautaogopa mabaya. Si moja, sababu Bwana iko pamoja nawe. Yesu akamaliza kazi yake akapanda mbinguni, lakini mwandishi wa Marko anasema Bwana aliendelea kufanya kazi pamoja nao na kutenda miujiza na ishara zilizowafuata. Amen. Mungu atubariki sana. Haleluya. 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 Imba haleluya. Roho wa Bwana iko juu yako. Niko nakwambia, sio wewe mwenyewe utaanza ongea, ni Roho Mtakatifu ndio ataanza ongea pahali pako. Kuna wengine wenyewe utajisabia wewe peke utashindwa, lakini kama mafuta yenye iko juu yako inaongea, utafanikiwa. Daudi anakuwa mbele ya Goliati, haiko imejua diseta ndio alikuwa anaongea mbele ya Goliati. Kila mtoto wa diseta anaweza ogopa mbele ya Goliati, ni sababu mafuta ilikuwa juu yake, alipaza sauti na kuanza kuongea maneno magumu. Unataka kufungua kinywa chako na kutabiri maneno magumu juu ya maisha yako, kama vile Yairo alivyosema, Bwana ukuye uweke mikono na mtoto wangu atapona. Yesu akaenda kwa imani ya Yairo, mtoto akapona. Mwanamke yule yeye wakati alisikia habari za Yesu akasema, nikigusa pindo ya vazi yake nitapona. Na Yesu akamwambia, mama, imani yako imekuponya. Mwingine akakuya akamwambia, Bwana ukuye kwangu, maana mtumishi wangu anakufa. Wakati Yesu alitaka kuya, ule bwana akamwambia, na mimi niko mkubwa, niko na watu wenye wiko chargé kuexécuter maneno yangu, na wewe bila kujua uko mkubwa, una malaika wenye wiko chargé kuexécuter maneno yako. Ukisema neno moja, mtumishi wangu ataishi. Ule Yesu anakuwa ndani yako leo. Ukisema neno moja, maisha yako itabadilika. Paza sauti, utabiri mema juu yako.